Ameuawa.
Nionyeshe maiti yake iko wapi Rebeca?
Kelele pumbavu. Ameshasema jamani, mtoto wake amefariki.
Yaani moyo wangu hautaki kabisa kukubaliana na hichi kitu na siwezi kuamini, siwezi kukubali. Yaani moyo wangu hautaki kabisa.
Ujipange tu ufanye msiba.
Alafu Ketu, mimi nakujua ni muone. Sasa usiniletee mazoea kwa mume wangu ukaanza kumfundisha mambo ya wanawake, ukamtafutia wanawake akawa hatulii nyumbani. Nakujua.
Huyu msichana anakuvutia tabia yake.
Yaani ni wale wasichana ambao wamefundwa kwao.
Uje unitambulishe mbele yao, sawa?
Ila mimi na wewe wote tuko hapa kumvizia Daniel. Tofauti yako ni kwamba wewe unafanya kisomi.
Maji ya asubuhi.
Asante.
Maji ya asubuhi asubuhi.
Kwani umekazana maji ya asubuhi asubuhi?
Nashangaa, unajua kunywa maji ya asubuhi sio jambo la kawaida.
Ni afya. Kwa hiyo
Na mimi nitajitahidi nianze kunywa maji asubuhi nitengeneze kidogo.
happy birthday to you.
No, no, no.
Happy birthday to you.
Thank you, baby. Oh my God. See, umenifanyia bonge la surprise. Yaani nilikuwa nimesahau kabisa kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa.
Mimi ni mpenzi wako, kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha matukio kama haya muhimu.
Asante sana baby. Ina maana leo usingekuwepo, nisingekumbuka kabisa birthday yangu. Nashukuru baby.
It's your day. Enjoy. Albert,
Nice baby.
nakupenda sana. Yaani natamani fiche sehemu mtu yote asikuone, wewe kwangu peke yako, kwa sababu maneno pekee hawezi yakakufanya nikakuridhisha au nikakufanya uamini upendo wangu juu yako. Ninakupenda kutoka chini ya mtima wangu.
Rebeca, unajisikiaje sasa?
Niko sawa.
Pole.
Nahitaji kuondoka.
Sasa Rebeca, unaondokaje katika hali hii?
Niko okay.
No, no, no. Tulia kwanza, utaondoka, umesikia? Niko naomba chakula kidogo nikaze. Sawa. Inabidi.
Grayson, no.
You have to.
Grayson,
Inabidi wewe Rebeca, sawa?
I'm okay.
Rebeca. No, jikaze kidogo basi, wala ule kidogo. Shika maji ya kidogo, piga kidogo, kunywa kidogo.
Nahitaji kupumzika.
Kidogo, kunywa maji kidogo.
I need to rest.
Niyo utapumzika sawa. Kunywa maji kidogo, kula walau tonge tano. Sawa. Okay, come. Let's go, let's go. Okay, let's go.
Nikifanya hivyo nitaondoka.
No, utaondoka, utaondoka usijali. Lazima utaondoka. Utakaje milele, utaondoka tu Rebeca. Kunywa kidogo.
Okay. Sasa punguza mawazo kidogo. Sawa? Sawa.
I'm fine.
Okay. Dakika 5 tu. Baadaye unapo.
Sasa I don't know, sijui nitampata wapi Grayson kwa sababu nimejaribu kukupigia simu ikawa simu respond, nikawa najiuliza sana kwamba maybe kuna tatizo.
Hapana, unajua that time unaipigia ndo nilikuwa natoka.
Ah, okay.
Unajua kazi zetu tena hizi kidogo zinakuwa na changamoto.
Yeah, I know, I know, I know.
Vipi tena?
Kuna jambo tu ambalo nilikuwa nataka kidogo nikupe taarifa.
Nini tena?
Mzee Kambona anaandaa msiba wa Rebecca.
Are you serious? Yaani anaandaaje msiba wa Rebecca? Na ni kwa nini?
Kiukweli ni kitu ambacho kimenipa wakati mgumu sana. Kwa madai yake anadai kwamba vyanzo vyake vya taarifa havijampa taarifa yoyote kwamba Rebecca ameshikiliwa na uhalifu ama la. Lakini pia amesema nyinyi kama dola hamjampa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu kila akiwauliza anasema hamfahamu Rebecca alipo. Kwa hiyo alichokiona yeye ameamua afanye msiba ili kuondokana na hili tatizo.
Na ushirikiano gani anautaka yeye? Tunafuatilia swala la Rebecca. Sasa kwanza anawezaje kufanya msiba? Nani amempa hicho kibali?
Grayson, I don't know. I don't know.
I say.
Mimi nahisi mzee anachanganyikiwa. Ndio maana anahitaji msaada wako wa hali na mali. Hakuna mtu mwingine anaweza akaingilia kati hili swala.
Wameamua familia au ni yeye ameamua?
Grayson, ingekuwa familia imeamua, means kwamba hata wewe ungejua, kwa sababu mpaka sasa wewe ni kama mwanafamilia, unajua?
Ni kweli.
Yes, so it means kwamba kama hujui, hili ni jambo lake mwenyewe binafsi ambalo ni kinyume kabisa hata na maadili. Kufanya msiba wa mtu ambaye hajulikani hata mwili wake uko wapi. Me, I've never seen this before.
Sasa wewe bwana nini? Tutawasiliana kesho.
Lakini nakutegemea Grayson.
No, usijali wewe, lazima umeniletea taarifa hizi.
Ngomeni kiukweli hakuwa mtu mbaya hata kidogo.
Kiukweli Mr. Kambona, yani naona kama unanivuruga tu. Yaani unaoniambia yote yamenitengenezea picha kwamba kuna vitu vingi sana vimejificha. Kwa hiyo kuna siri nzito hapo kati yetu.
Unataka kuzijua?
Ndio.
Niko.
Sijui.
Unajua kuna taarifa ambazo wewe unazo na unataka kuzithibitisha toka kwangu, na unaona kile ambacho mimi nakueleza kinaenda tofauti kabisa na kile ambacho unacho wewe.
Hapana bosi, unakosea. Sina ninachokiwaza.
Karen, mimi najua vitu vingi sana kuhusu wewe.
Okay.
Najua wewe ni afisa usalama. Najua ni afisa usalama kutoka kitengo cha intelijensia, na taarifa zote unazozikusanya unaziwasilisha kwa Grayson. Najua channel yote, najua mpaka mtu wa mwisho ambaye anakusanya hizo taarifa.
Umejuaje?
Haya mambo kuna watu wakubwa sana ndani yake na wanayafuatilia kwa ukaribu sana, tena sana. Unatakiwa ufahamu kwamba hata wewe haupo kwa ajili ya kunichunguza tu, bali pia upo kwa ajili ya usalama wangu. Najua hukumwambia mtu yeyote kuhusiana na suala lako la kutaka kuacha kazi kwangu. Umefanya vyema sana, tena sana. Nikwambie kitu tu kwamba kwa usalama wako usiendelee na hii kung'ang'ania kuacha kazi. Usiliache hili jambo. Ni bora ukaendelea kushirikiana na wenzako kujifanya hili jambo kwa usalama wako, kwa sababu taarifa ulizonazo hazitakiwi kufika sehemu nyingine yeyote ile zaidi ya chaneli tu ile iliyopo. Na nikuhakikishie, hawatakubali kucheza kamari hata kidogo kukuacha huru endapo utaachana na hili swala. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali, kwa usalama wako.
Yeye kutokuwepo hapa kunaweza kukawa ni mwanzo mzuri wa mimi na yeye kuanza maisha yetu.
Baba yako alikuwa mtu mmoja jasiri sana, shujaa sana, kwa sababu serikali iliamua kumpandikiza kwenye hii biashara ya madawa ya kulevya.
Ha?
Ilimpandikiza lengo likiwa wawe wanapata taarifa za madawa ya kulevya toka kwake ili kukomesha hii biashara ya madawa ya kulevya hapa nchini. Na adui mkubwa sana ni Burushi. Huyu Kobanga huyu yeye anatumwa tu.
Sasa kwa nini usiwalipe deni lao afu ukachana nao kabisa?
Kufanya hivyo nitakuwa nimejitenga mimi na wao, na imebidi wao waendelee kunidai ili endelee kuwasiliana nao ili serikali iweze kupata sasa mtandao wao wote.
Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe umepandikizwa na serikali?
No, hapana. Karen, mimi nilikuwa nikifanya biashara haramu South Africa na hapa nchini kwa kipindi hicho, na nilikuwa nikishirikiana na maofisa wakubwa sana serikalini. Ilifika kipindi nikaamua kuacha, na nilimshauri baba yako, na nilikuwa nikimshauri, nilimtaarifu kama rafiki yangu bila kujua kwamba kumbe yeye ni mtu wa system, na yeye ndiyo aliyoyapanga haya yote, aliyoyatengeneza haya yote mpaka sasa hivi. Na hata uwepo wako wewe kwangu haukuletwa kwa bahati mbaya.
Unajua nazidi kuchanganyikiwa yani, sababu mambo yanakuwa mengi alafu ambayo sikutarajia kabisa.
Tafadhali usichanganyikiwe. Na nikusihi usije ukamweleza mtu yeyote taarifa hizi. Mimi nimekwambia tu kwa sababu ya baba yako.
Tinus. Yaani kwa sasa hivi na jinsi ulivyonielezea najivunia kabisa kuwa mtoto wa Tinus na I'm very proud of him. Kwa hiyo hilo lisikupe shida.
Nilitamani sana kusikia hayo maneno kutoka kwa binti yangu Rebecca.